Mtazamaji wa Laus TV, jina langu naitwa GIDUSLAUS. Mbele yako ni mchungaji wa Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Niko hapa ili kupata maoni yake au mtazamo wake juu ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea nchini, hasa matukio ya kimchezo. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Hongera kwa kufuzu hatua ya michuano
Robo finali.
ukiwa bado una mchezo mmoja mkononi.
Maombi Mungu kajibu.
Uliomba sana mchungaji, eh?
Mungu kajibu na yote niliyosema nishafanikiwa, tunamshukuru Mungu sana.
Wanasema ukiomba unajibiwa.
Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea, kwa sababu ni jambo jema na desturi yetu sisi kwenda robo finali. Tuwe timu kali sana, tuwe timu ya kawaida, robo finali lazima tuende. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo tumefikia.
Nikupe pole pia kwa kufungiwa na kupewa adhabu ya kulipa hela hiyo ambayo CAF amesema. Kwanza Simba, klabu ya Simba haijawa kawaida kuona matukio ya aina hii. Je, adhabu hiyo umeipokeaje?
Adhabu ni adhabu tu. Kila kitu kina athari. Kitendo cha kufungiwa sio tushazoea, wiki hii ilikuwa ni hamasa na watu wanajaa uwanjani kwa ajili ya mechi, imetuathiri kwa kiasi fulani. Lakini sio kwamba Simba haiwezi kushinda. Ukiwa na quality na quality. Na Simba ikicheza Benjamin Mkapa, awe na watu asiwe na watu, waga anapata ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo hatuna wasiwasi nayo siku ya Jumapili. Tunaenda kuongoza kundi. Swala sio kwenda robo finali, sisi tunaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea. Na tulistahili kupata hiyo adhabu kutokana na tukio ambalo lilitokea. Na CAF wameturumia kutugonga nyundo moja. Tunashukuru kwa mechi moja. Lakini wengine ingekuwa watu wengine wangepigwa mpaka nyundo 4 5. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya Jumapili ni mechi ambayo tunaenda kushinda kwa vyovyote vile ili tuweze kwenda robo nusu finali kiurahisi zaidi.
Je, unadhani ni sawa kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa kile walichokifanya katika mchezo ule?
Wala sio kitu kizuri na haileti picha nzuri. Sio kitu kizuri hata kidogo. Kung'oa viti haileti picha nzuri. Ni ile ni watu ambao akili zao sio nzuri. Unajua uwanjani kila mtu ana akili yake. Kwa hiyo lilotokea siku ile sio jambo zuri na tunalilaani na tunataka wanasimba sile karudia tena.
Wewe ni mtu wa mwanzo kabisa au kati ya watu ambao walisisitiza jambo hili, wewe ni mtu wa awali kabisa kusema kuwa klabu ya Simba ilete adhabu hiyo kwa mashabiki, mashabiki muweze kuchangia. Kwanza uliona nini au uliwaza nini kusema vile?
Kwa ujumla unajua kwa sababu waliovunja viti ni washabiki. Vurugu iliyotokea na washabiki. Hiyo hata ukwepe vipi ni washabiki. Na watu wameonekana kabisa wamevaa jezi za Simba. Kwa hiyo tunastahili kulipa ile adhabu. Ukiwaambia viongozi wanahusika na nini? Wanahusika ni washabiki ambao walifanya ile tukio. Kwa hiyo mimi ndio maana wa viongozi wa Simba niliwaambia mapema, niliwaambia juzi, na bahati nzuri wamenisikia. Bahati nzuri viongozi wa Simba bwana wananisikiliza sana. Sana. Wananisikiliza sana. Leo nimesema juzi, mimi ndio mtu wa kwanza kusema tuichangie, tulipe ile gharama. Nimesema juzi, tena sikusema kidogo tu, nimesema mpaka naenda kwenye redio moja kubwa. Nao nimesema sana. Kwa hiyo sehemu zote nimesisitiza kwamba Simba tulipe ile gharama. Na bahati nzuri nikawasisitiza waweke mkeka. Bahati nzuri mkeka wakaweka mchana. Umeona sasa? Wameweka mchana, lakini Mungu ashukuriwe mpaka mida yetu tunaenda tuna milioni 32 ambayo imepatikana. Kwa hiyo tunajua mpaka mwaka kesho, mpaka kesho mida kama hii ya leo tunaweza tukafikisha milioni 60. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili tukamalizia tukio letu. Kwa hiyo viongozi ni waledi, viongozi wamefanya ile ambalo washabiki wanataka. Hii ndio hali halisi ya nguvu moja. Mnapokuwa nguvu moja na viongozi kutusikiliza, maendeleo ya timu lazima yapatikane. Wao ni wanachama wote wa Simba, washabiki wamefurahia tukio hili. Unajua ukiwa mmoja ya pati ya viongozi, pati ya wanachama ambao wanatoa mchango wao, nao wanajihisi kwamba ni pati ya timu. Lakini ikiwa watoe kitu wanaona kwamba sio pati ya timu. Wewe ni sasa hivi mchango unasikia milioni 5, mwingine milioni 1, mwingine 50,000, mwingine ngapi? Laki, 7,000, mwingine ametoa 5,000. Hiyo ndio hali halisi ya nguvu moja. Kwa hiyo tunahakikisha mpaka Jumapili, Mungu akipenda, tunataka tufikishe milioni karibu 300. Mpaka Jumapili 300 au 400. Hela na zitafika. Zitafika. Kwa sababu hakuna kitu ambacho nimezungumza nikakianzisha kama mchungaji wa Simba kisifanikiwe. Hili hapa nimelisemea mapema kwamba viongozi weke mkeka na viongozi wameweka mkeka, na nina imani zitafika hizo hela. Na zikifika hizo hela wenyewe wataamua jinsi ya kufanya. Walipe hiyo na nyingine ibaki kwenye klabu. Kuna watu hawajajua. Wengelea wale Sexford wale waliocheza nao kipindi kile, hawakwenda uwanjani lakini walikata tiketi. Hawakwenda uwanjani, walichangia timu yao. Lazima timu yenu muipende, hakuna timu nyingine ambayo mtaipenda. Timu yenu ni Simba. Kwa hiyo muichangie ili viongozi nao wajue mko pamoja nao. Yeah.
Na kati ya watu wachache au wengi, niseme wengi ambao wanafurahia jambo hili ni pamoja na Ally Kamwe. Amesema Jumapili mnacheza juu yatakuwa yanapita makunguru tu pale.
Na ana furaha kweli kweli juu ya hili, anasema wahuni wametenganishwa na wahuni wameonekana sasa kwa vitendo vyenu vya kihuni.
Kwanza hao hawajawa wakubwa bado. Ukishakuwa mkubwa mambo yao lazima yakukute. Mambo yao yamekuta Zamalek, National, wamekuta Wydad, wamekuta nani, wamekuta Raja Casablanca. Ukishaenda kwenye mafanikio lazima mambo kama haya yaje, mambo makubwa. Yapi? Matukio kama haya waliovunja viti. Ni wenzetu wanafanywa hivi na wanafanya makubwa. Na dalili zinaonyesha Simba anaenda kuwa bingwa. Ndio dalili zenyewe.
Msimu huu dalili zipi hizo?
Yes, ndio dalili hizi. Dalili zinaonekana kwamba Simba akiongoza kundi anakutana na mtu ambaye ni mdhaifu. Simba anapiga anaenda nusu finali. Nusu finali akipiga pale finali. Mwaka huu Simba anachukua ubingwa. Wewe utakuja kuniambia hapa.
Kwa hiyo kombe linarudi.
Maneno niliyokuambia mwanzoni hayataenda bure. Simba wataleta ubingwa wa kombe la shirikisho. Safari huku nyuma ndio ilikuwa ngumu. Palipobaki ni rahisi zaidi. Yeah.
Kwa hiyo una maoni na unaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kombe la shirikisho kutua jijini Dar es Salaam.
Yeah, litaenda mpaka Ikulu kwa sababu ndio mara kwanza kulileta. Tutaenda mpaka Ikulu tutamkabidhi rais. Hiyo ndio hali ninayokuambia mimi. Hakuna maneno ambayo mwaka huu nimwambia kuna vitu vitatu ambavyo watu wana Simba ambao kwa hawana. Wana timu mpya, wana kocha mpya na mchungaji mpya. Vitu hivi ndio vinaenda kuivusha Simba. Vitu vitatu. Unajua mtu akikwambia uchungaji mtu anaweza kusema lele mama. Sio lele mama. Mimi sasa hivi uone ninavyozidi kuisha. Kwa sababu naomba na kufunga timu ikicheza mpaka inashinda.
Niliona kuna video yako una trend ukiwa unaomba kweli kweli.
Ndio kazi yangu. Mimi Simba sikuletwa. Mimi viongozi ndio waliniambia njoo uiombe timu. Mimi sikujipeleka bwana. Viongozi ndio waiombee timu, unajua umuhimu wangu. Na nikiwaambia swala wanasikia na timu lazima inasonga mbele. Si ndio hiyo timu unaona inaongoza ligi. Meza ya kimataifa ishaingia robo finali. Sasa mnataka nini zaidi hapo?